Mpaka mnanikuta hapa, kuna changamoto nyingi nimepitia mjomba. Mjomba, mimi nishalala nje sana mjomba. Mjomba, mimi nimenusurika kufa mwenzio. Mitihani kibao mjomba, huko nilipotoka mpaka lakini mjomba, hii yote kwa sababu ya nani? Kaka Rashidi.
Pole sana mjomba.
Mke anauma mjomba, na ule mtihani mjomba mkubwa ule, nimeshindwa kuvumilia.
Mimi niseme pole sana mjomba. Nadhani kwamba kwenye maisha matatizo ni kitu cha kawaida. Jambo lazima, shida ni mitihani iko, kabla hujafa hujaumbika. Kwa hiyo hayo tuliyopitia hayo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu katika kupima tu. Kwa hiyo mimi niseme pole sana, na niseme kwamba ninashukuru kwamba kukuona leo ukiwa salama ni heri, lakini naomba tusamee kwa yote yaliyotokea, na ni msaada mkubwa kwa sababu kuna watu kweli wameumbwa wenye mioyo. Maana yule mangi siku kwa yeye nadhani kwamba sisi tusingekuona, lakini ni kweli ameweza kutunza. Na nikikuangalia mjomba ulivyoondoka na leo nilivyokuona hapa, vitu viwili tofauti. Nikisema tofauti maana yake tofa na tofali, yani ni vitu tofauti.
Naomba nisamehe mume wangu. Ni shetani alinipitia. Kumbuka na mimi ni binadamu, nilishindwa kuvumilia. Nikajikuta nafanya vitu ambavyo sijavitarajia. Naomba unisamehe mume wangu. Naomba turudi nyumbani. Rudi nyumbani. Sina furaha mimi sasa hivi. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Mungu, wewe si ndio umetuleta sisi binadamu? Wewe si ndio umeumba mbingu na ardhi Mungu, na ukatushushia mitihani. Lakini Mungu umenipa matatizo mimi makubwa sana kwenye hii dunia. Kwanza maisha yangu magumu, magumu sana maisha yangu. Alafu kingine umenipa umaskini mkubwa Mungu, umaskini mkubwa huu. Mlemavu wa macho nimekubali kwa sababu ndo mitihani, lakini Mungu nimekubali kwa sababu ndo mitihani ya dunia na ndo mitihani yako. Lakini Mungu, kingine ambacho umenigea, mwanaume mzima katika dunia hii, wanaume wote hawezi kukubali Mungu. Unajua Mungu, mimi hapa hata nina msichana wote yule, mwanamke awe mzuri kama malaika, lakini siwezi kufanya chochote kile Mungu, siwezi kufanya chochote kile, siwezi, siwezi Mungu, siwezi, siwezi mimi. Wewe mke wangu ana mimba Mungu, afu sijui kabla nani mimba ile kaitoa wapi, kaitoa wapi Mungu, kaitoa wapi? Sababu kaka Rashidi mimi kakaangu tegemezi langu hawezi kufanya hivyo. Sasa mtoto akizaliwa baba yake atakuwa nani? Mjomba naye kila siku ugomvi, kwa sababu unahisi wanapenda na mke wangu Mungu, kumbe sio kweli, nawasikizia.
Nani? Nani? Nani kaka Rashidi? Akoja kaka Rashidi, nisamehe mwenzio. Nisamehe. Rashidi. Naomba unisamehe kaka. Mwenzio nakusikizia tunatembea na mke wangu. Nisamehe kaka Rashidi. Nisamehe. Nagombana naye kila kukicha. Kisa mke wangu. Lakini shemeji yako ana mimba kaka Rashidi. Na sijui mimba ile kampa nani. Kaka Rashidi. Napigana naye, nisamehe kaka. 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 Usiniache mwenzio. Wewe unatoka peke yako tena kaka. Kaka. Rashidi. Usiniache huku. Uko wapi? Rashidi. Rashidi. Kaka. Uko wapi? Dunia hii.
Za asubuhi shemeji.
Salama.
Masuke yupo katoka ndani?
Yeye yupo, bado hajatoka.
Yupo. Sasa kuna kijira chakula hiki kidogo.
Asante shemeji.
Nani huyo saizi anaongea na wake za watu asubuhi?
Shemeji mume wangu.
Shemeji huyu asubuhi kuongea na wake za watu kalusu nani? Eh? Wewe kaka Rashidi? Haya wewe kaka Rashidi asubuhi kwa wake za watu vipi?
Kwa hiyo ndo salamu, si ndio?
Salamu tuna udugu gani mimi na kusalimiana?
Kuna kiela tu kidogo hapa kanipa cha matumizi.
Kiela iko cha matumizi tangu ugoko huo umekuwa ila shemeji yako. Eh?
Wewe asubuhi hii wake za watu, na nilikuwa nahisi tu hili jambo kwa Rashidi unanifagilia mke wangu. Leo nimewafuma kwa macho yangu leo nyie. Wewe kaka sio wanifagilia mke wangu wewe. Eh? Na hivyo hapa sijaenda Kariakoo. Ningeenda Kariakoo si mngemalizana nyie.
Unajua mimi nakuheshimu sana, afu mwambie mume wako hizi tabia za kuwa kila siku anapenda kuniambia habari zake za kijingajinga sipendi. Siku nitampasua unajua eh?
Umpasue nani?
Ndio nakwambia.
Wewe umpasue nani?
Kwani si wewe?
Niache wewe na wewe unasemaje?
Wewe vipi bwana wewe?
Hebu nishike na una janaba huko.
Mume wangu.
Niache kaoge huko una janaba unashika vipi? Hebu niache toka hapa. Mume wako najua leo. Wewe ni mwafumo unazuga. Wewe unachukulia niache bwana usiteni tena nafunga lango huko ndani. Na usiingie, na ukiingia ama zako ama zangu. Kama wewe mwanamke kweli kuingia huku. Ni asubuhi asubuhi tu mnafanya mambo yenu. Ningekosa kuwafuma je, ningeenda Kariakoo. Usiingie bwana, sogea, toka. Toka humu ndani humu leo. Kanenda huko kwa Rashidi huko. Ama zako ama zangu ukiingia humu.
Ah, mjomba.
Amo mjomba.
Kwa kweli mjomba kuna mtihani hapa ndani.
Kweli.
Ah. Yala we, nasikia sauti za bibesi.
Mjomba.
Eh.
Aha. Tupo hapa tunakumbuka sasa hivi mjomba.
Ndio. Ah. Nilikuwa nimejinyosha nyosha ndani humo. Mwili ukae sawa.
Basi ili kulia kwako kidogo hivi.
Oh, kulia.
Kulia kwako kulia kwako.
Ah.
Mkeka huo unagusa huo.
Sasa.
Nyosha hapo hapo ulipokuwepo, nyosha hapo hapo sasa.
Huko.
Ah, hapo hapo mbele wewe ulipoenda hapo.
Ah, huko eh.
Nyosha hapo hapo sasa.
Sasa. Shikamoo mjomba lakini.
Marhaba kwema.
Ah, kwema bwana mjomba bwana. Mbona nani nasikia kibesi kibesi kingine?
Niko na kakako Rashidi.
Yangu Rashidi. Ah. Sikukalii mjomba hapo.
Ah, hapo weka tu hapo.
Asije ukamkalia mtu tena. Ah, niache. Tuna ndugu wa kushikana shikana mimi na wewe. Shika unanijua mimi wewe. Ai. Yala we. Umewa. Eh.
Sasa hapa sisi tulikuwa nakumbuka hapa na kaka yako Rashidi tulikuwa tunajadili hapa swala la wewe kwenda Kariakoo kila siku kushinda Kariakoo. Kaka yako basi ifanye mpango pale kazini kwake, angalau ndio nilikuwa namuelekeza hapa. Kama kuna kijinafasi basi mfanyie mpango ndugu yako naye ajibane pale. Sasa wewe tena unamwanzia vita ndugu yako wenyewe.
Sasa. Yaani jomba si kwamba umeongea vizuri mambo ya maana leo. Yaani jomba sasa hivi Kariakoo kama ulikuwepo kumepalala. Kariakoo hakuna pesa kabisa, watu wanatufungia mageti.
Hali mbaya.
Yaani watu kutoa sadaka wagumu. Wanaitaka yaani pepo hawaitaki, wanautaka moto kitu kimoja. Watu moto tu. Pepo hawaitaki kabisa kuwasaidia walemavu.
Mjomba, mimi kama nilivyoendelea kukwambia, Masuke hapa mtaani amekuwa ni gumzo. Yaani haeleweki, haeleweki, haeleweki. Kila kunapokucha yeye ameanza kuzua mada nyingine. Leo katoka huko ameshinda hata mimi kunisalimia hapa.
Nikusalimie wewe nani? Tuna udugu wa kusalimiana mimi na wewe. Kwanza mjomba, afadhali nimekukuta hapa.
Kwa lipi?
Juzi natoka chooni, natoka pale na wakuta hawa nyumbani pale uani asubuhi. Yeye na shemeji yake uani pale ananifagilia.
Masuke.
Sasa uniulizie kaka Rashidi huyu wanawake wengine hajawaona mpaka anifagilie mke wangu au ana bahati kama mie? Uniulizie mjomba.
Masuke, mbona unazungumza maneno ya aibu hivi?
Aibu vipi?
Eh?
Aibu mbele ya mke wangu? Tena uniulizie mjomba. Hajaona wanawake wengine mpaka nifagilie mke wangu kila kukicha.
Kelele bwana wewe bwana.
Rashidi. Rashidi. Anachozungumza ndugu yako hivi kina usahihi wote?
Mjomba, tulishaongea muda mrefu tu. Hiki anachokizungumza kina usahihi kabisa.
Sasa mjomba mwizi atakubali? Mwanao mwizi akubali, lakini akichoma moto ndo kumbe kweli eh. Kwa hiyo hawezi kukubali huyu.
Kwa hiyo unayozungumza unaweka nayo kabisa.
Ndio.
Aha. Sasa naomba nilisuluhishe hili jambo, ukweli ujulikane na unafiki ujulikane. Sio umeelewa vizuri eh? Hivi unayafahamu mawani?
Zamani sio na pa Diamond nani huyu Harmonize Master Kibao nziki wanapaa. Hapo jomba bwana.
Mawani sasa unayofahamu wewe. Lakini mawani ninayokuambia mimi na hayo unayosema wewe ni tofa na uti. Yaani tofa manake tofali, uti uti wa mgongo manake hivyo vitu havifanani. Sasa nakwambia hivi, mawani ninayozungumza mimi yako kwa mtaalamu wa tiba asilia.
Mganga kienyeji.
Ndio huyo huyo. Huko kuna miti miwili ambayo unashika hivi. Kwa ile miti kama unachozungumza kiko sahihi, basi ile miti huwa inaachana hivi. Lakini kama unachozungumza ni unafiki,
Naam mke wangu. Chai jomba na sisa.
Wewe amekuita nani saa hizi?
Ngoja kwanza bwana wewe usijui. Jomba tutakaa chemba jomba.
Utakaa chemba, twende kwenye mawani.
Hayo mawani hayo tutakaa chemba jomba. Sawa eh?
Si nimekuambia mimi mjomba?
Wewe mambo yako nipeleka kwenye mawani tena huko tukabanane. Sawa jomba.
pita kushoto huku ondoke huku.
Ah.
Mbavu zako wewe.
Huko jomba. Wanakusikia maana ni suri unateremka.